Mtazamaji wa Bongo5, sisi bado tunaendelea kuzunguka sehemu tofauti. Khalid Chukuchuku, mambo?
Fresh.
Semaji la wapi?
Semaji la uwanja wa KMC Complex, semaji la watoto wa mjini, semaji la uwanja wenye taa mpya.
Tunaongezea tena Santiago Bernabeu.
Santiago Bernabeu au Giuseppe Meazza,
Ule wa uwanja wa AC Milan.
Inter Milani. Ukiitwa akicheza AC Milan panaitwa San Siro.
Yes.
Sasa huu akicheza Milani International Giuseppe Meazza ndo hapa sasa.
Giuseppe Meazza. Kwa ni San Siro fulani hivi.
Afu akienda hivi inakuwa Giuseppe Meazza.
Alafu kishtulia vizuri ni Wembley.
Inakuwa Wembley au inakuwa Wanda Metropolitan. Unajua Wanda Metropolitan wewe? Eh? Au kuna uwanja mmoja na upenda kweli kweli. Na Mungu akipenda kabla sijaondoka duniani lazima niwe nimefika.
Uwanja gani?
Unaitwa Olimpico huko Roma. Uwanja ambao unatumiwa na Lazio na Roma. Olimpico ndo kama vitu vya hapa KMC Complex.
Mna mbwembwe.
Hatari, niambie witi.
Hata zinapendeza sana bwana.
Sana. Jana nimekuja hapa kwa tunafanya majaribio. Huko pembeni umeme ulikuwa umekatika kwa bahati mbaya. Watu walalamika, taa za huku zinatusaidia tunaona vizuri kabisa.
Majirani.
Aha. Hizi taa yaani ukiziwasha zote nne mtu wa Bunju unamuona.
Na hapo ulisema imewaka hii?
Hii iliwaka moja tu, lakini zikiwaka zote nne Bunju mtu unamuona. Bunju wei. Kwa kina Tifa kule wapi unamuona.
Unawaona.
Sasa.
Mimi niliona nikasema mbona hapa kama Bernabeu.
Watu wengi jana wananiambia chukuchuku uwanja wenu mbona uwanja umekuwa mtamu? Nikamwambia ndo kwanza. Sasa hapa taa ziwake, lile TV liwake pale. Ha!
Big screen.
Stamford Bridge pale tupo. Tali.
Chukuchuku, mnakwenda kuweka taa katika uwanja wenu. Ni moja katika hatua kubwa sana ya maendeleo ya kisoka hapa. Pengine hamjaanza kupokea zile request, maana tunafahamu timu nyingi pia zinapenda mechi za usiku. Na nyie pia ni moja ya timu ambapo mtakuwa na ratiba ya mechi za usiku.
Kila kitu kitakuwa wazi. Mamlaka watakuja watathibitisha, wakiridhishwa na zoezi, baadaye nadhani fixtures zitabadilika. Kuna mechi za tuza usiku hapa. Mechi inaisha, unatoka hapo unaweza kwa Sinza. La ya kuwa uwanja mjini. Mechi inaisha, unasogea zako Sinza kutembea.
Hapa Young Africans, lakini pia tunaona hawa Mbeya City pamoja na KMC.
Mbeya City pia walituomba vijana wetu wa halmashauri wale, tukamwambia hapa kwa sababu sisi wote ni halmashauri, hapa pia ni nyumbani.
Kuna siku nilikusikia kwa mbali mbali ukisema kama Simba wameomba kurudi KMC. Kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hii?
Litawekwa wazi na meneja wa uwanja. Twende kwenye jambo letu.
Sema hilo bwana.
Hilo litawekwa wazi na meneja wa uwanja. Twende kwenye jambo letu. Jambo kubwa zaidi la Jumapili.
Dhidi ya Young Africans.
Mechi kubwa, Dar es Salaam Derby.
Mnakwenda kucheza Young Africans wakiwa na kocha mpya, lakini pia kwenu KMC kocha ni yule yule, lakini mwendelezo wa matokeo tumeyaona.
Sasa hapo ukiangalia hapo unaona nani underdog
Underdog nani?
katika hizo mechi, katika hizo timu mbili? Wenye kocha mpya, wenye kocha wa zamani.
Sasa mimi sijui.
Sasa kiufundi sisi tuna advantage zaidi ya wao, kwa sababu sisi kocha wetu tumeanza naye pre-season mpaka sasa hivi tuko naye mechi ya 5. Amecheza CECAFA, sasa hivi mechi 5 tuko naye. Licha ya kuwa tunapoteza, lakini timu imeanza kupata ile chemistry ya watu kujuana, mchezaji gani na mchezaji gani wana mechi wakicheza, wao ndo kwanza kocha anatafuta kikosi.
Lakini wachezaji si wale wale.
Nakwambia ndo kwanza kocha ajue hata kikosi, sababu ampangie. Akipanga wenyewe, akipanga mwenyewe tunaye.
Ngoja nijue kikosi.
Akipanga mwenyewe tunaye.
Lakini si mazoezini yupo na wachezaji wake naona.
Wiki mbili, wiki moja haitoshi kujua kwamba timu yangu inachezaje, huyu atacheza, huyu afanyeje. Sisi tuna zaidi ya miezi 5 na kocha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga ni underdog kwenye mechi?
Sisi ni favorite kwenye hii mechi. Kwanza tuna uwanja wa nyumbani wa KMC Complex. Mbili, sisi tumekaa na kocha muda mrefu. Tatu. Hii sitaki kuisema, hii surprise.
Ndio kusema kwamba kocha akipanga kikosi mwenyewe
Tumekufa nao.
ngapi?
Hatujui ngapi ila tumekufa nao.
Alama tatu za kwenu.
Tumekufa nao. Wewe jua hilo.
Na basi akipangiwa na kocha msaidizi, mnajiona mkienda katika hali gani kwenye hiyo mechi?
Sare amepata.
Kwa hiyo ni kwamba ni either sare ama KMC ashinde.
Si utaratibu ambao uko wazi kabisa. Sisi kufungwa na Yanga msimu huu. Kwanza ule uteja wa kufungwa si 5 ngapi ulishaisha. Msimu huu ni TT for 30.
Na wao wanasema wanaendeleza walipoishia.
TT for 30. Tukutane Jumapili.
Mbona unawatisha?
Simtishi mtu mimi, niko naongelea uhalisia wa jambo. Tumefungwa sana, tumechoka. Wachezaji wangu wamechoka kufungwa. Jumapili ni siku ya kupambana.
Kwa ni mechi ya kisasi.
Ni Dar es Salaam Derby. Mchezo ukishakuwa wa derby automatically unakuwa ni wa kisasa.
Na Na wachezaji wenu wote wapo fiti kabisa.
100%. Umeona yule Mwajibu yuko fiti, Ahmed Pipino yuko fiti, Rashid Chambo yuko fiti, Darwis Saliboko yuko fiti. Sijamuona mchezaji mgonjwa.
Baraka Majogoro vipi? Mbona hachezi?
Mtamuona muda ukifika, mtamuona. Kuna vinjari vidogo vidogo vilikuwa vimempata, lakini tunaamini muda sio mrefu atarudi mzigoni.
Watu wanamtamani kumuona.
Rastas mtaalamu katika South Africa huo, ligi moja na kina Themba Zwane.
Katikati ya dimba hapo.
Sasa huyo mtu wa mchezo, mtu hatari, mtamuona muda ukifika.
Na wanakuambia kina Pacome wapo vizuri.
Tutakutana uwanjani. Mimi ninachoamini ndani wanaingia watu 11 tu. Wale ambao watakuwa wako active zaidi ndio watapata matokeo. Sisi tunahakikisha hiyo mechi tunakuja tukupambana kupata matokeo.
Alidi, pengine una chochote cha kuzungumza kuelekea wewe, najua haikuhusu lakini kama mwanamichezo tumeona magrupu yamepangwa kuelekea katika michezo ya CAF, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida. Hebu tuambie bwana.
Kwanza naziombea kheri timu zote za Tanzania ambazo zimepangwa kwenye haya makundi. Nilikuwa natamani nisimwombee heri ndugu yangu, lakini ngoja nimtakie heri ndugu yangu Masanza.
Nani?
Masanza amepangiwa na Stellenbosch. Nadhani ana kundi gumu, lakini ana nafasi ya kufuzu. Akipambana anafuzu.
Lakini pia wana Sierra Belouizdad.
Akikomaa anapita. Yeye na Sierra akiamua anaenda. Singida wana timu nzuri sana.
Sasa natamani kukuona kule na wewe.
Inshallah kuna siku tutapangwa kundi moja KMC na Singida.
Kafu hiyo.
Kitaumana. Itawezekana tu. Lakini wananchi pia wana group gumu pia, nimeona group lao safari zote wanakwenda Magharibi, nchi za Uarabuni zile.
Uarabuni huko.
Lakini naamini standard ambayo wameseti Yanga wanaweza kucheza mechi na timu yoyote. Wakichanga, nadhani katika hiyo kundi opponent mgumu zaidi ni Al Ahly Egypt, Ndio mtu mgumu zaidi, lakini naamini Yanga akichanga vizuri tata wale Kabaile sijui anaweza kufanya na akaweza kufanya jambo na akaenda. Asha kufanya hiko, sio kitu cha ajabu hata akifanya. Simba yuko na Petro de Luanda wa Angola.
Petro.
Wanajua mpira wale jamani, nishai kuwafuatiliaga timu zao.
Angola.
Nadhani hata kuna mchezaji wao mmoja sasa hivi yuko Wydad, sijui ana nywele hivi fullback wa kushoto. Wana timu nzuri wale jamaa. Na mara nyingi wanakuwa na Wareno, lakini pia Simba kwenye haya mashindano tayari amesha standard. Akichanga vizuri karata zake, nadhani ana Mkongo pia mule. Akikomaa zile wale wa Kongo anaweza kupata matokeo, anaweza kwenda pia.
Azam
Azam bila shaka. Azam anaenda kabisa, kuna wale Nairobi United wale anapiga wale nje ndani.
wana Wydad na Aziz Ki.
Hiyo ndio mechi ngumu kwao. Hizo mechi mbili za dhidi ya Wydad ndio zitaamua kama wanakwenda hatua inayofuata au la, lakini hizi timu zingine ziko daraja lao na kuna zingine ambazo wanazidi level. Kwa hiyo naamini Azam pia atafanya wonders.
Mwenye kundi gumu zaidi nani katika hao?
Wananchi wana kundi gumu, lakini kama nilivyosema standard ambayo waliset inaweza ikawapa advantage. Bad enough wanakwenda kwenye mataifa ambayo wanajua fitina za mpira, mataifa ambayo wana quality nzuri ya wachezaji, lakini mataifa ambayo mara nyingi yamekuwa yanafanya vizuri kwenye hayo mashindano. Kama ata penetrate kwenye hili kundi, wananchi ana uwezekano mkubwa wa kucheza finali au nusu finali.
Kama atapita.
Kama ata penetrate kwenye hili kundi gumu, kwa sababu atakuwa amekata timu zingine mbili ambazo ni ngumu. Unajua hili kwenye mashindano ya marahisi, hakikisha zile timu ngumu ambazo unakutana nazo unazikata. Kwa kama unamkata sijui Kabaile, sijui unamkata Al Ahly, kuna nani pale mwingine?
Al Ahly.
Na kuna timu moja nadhani kutoka kama si Algeria, Tunisia, nadhani Algeria. FAR Rabat, yes.
Faruk.
Kwa akizikata hizo timu, tafsiri yake amepunguza washindani wengine wawili ambao wangeweza kumchallenge mbele. Kwa kuna uwezekano mkubwa akafanya vizuri. Lakini naamini kwenye uwezo wao, naamini kwenye management yao, ni moja ya timu ambayo ina shauku ya kuwa timu kubwa Afrika. Kwa wakichanga vizuri kata zao, wanaweza, washafanya hizo wonders dhidi ya Club Africain, MC Alger au CRCB au Belouizdad.
Belouizdad.
Kwa hiyo si kitu kipya kama hata kufanya vizuri, haitakuwa kitu cha kushangaza.
Na nyie KMC bwana mfanye vizuri hata msimu ujao tuje hapa tukuulize semaji bwana la kafu.
Kundi lijao, msimu ujao kundi letu litakuwa KMC, Orlando Pirates, Confederation hiyo.
Nawataka.
Orlando Pirates, alafu tutakuwa na wale wanaitwa Asante Kotoko wa Ghana hao. Alafu tutakuwa na Pyramid, kundi letu la msimu ujao.
Mbona umejichagulia Pirates au kwa vile kapigwa nje ndani?
Hapa mimi napita kwenye hili kundi. Kwa hata usio na shaka. Mimi napiga Wale nani hao napiga hao Kotoko, napiga hao Pyramid.
Asante Kotoko.
Nani tutakwenda bato Pyramid ndio tutakwenda na point 10 sisi.
Ndio mnaendana uwezo hivi.
Tutashinda mechi 3 na draw 1. Point 10.
Bwana, zungumza na wananchi kuelekea katika mchezo wenu hapo wana KMC.
Wananchi waje, unajua wana KMC ni moja ya timu ambayo imetengeneza jezi nzuri sana msimu huu. Sasa ndio muda wa kujivunia.
Na nyinyi mnaskani eh?
Ni muda wa kujivunia jezi yao. Wavae jezi waje hapa vifua mbele kuja kuonyesha Watanzania this is KMC and this is KMC Complex.
This is Bernabeu Santiago.
Yeah. Bebi mpya mjini.
Bwana Khalid, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Alidi, labda swali moja kocha. Kocha, labda unamwelezeaje kocha Mex?
Big coach, kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na hiki ambacho kinatokea ni sehemu ya transition. Unajua muda mrefu hajakuwa kwenye pitch, kwa kuna vitu kidogo anajaribu kuadapt mazingira ya mpira Tanzania. Tuna imani naye na tunaamini tutafanya naye kitu msimu huu na kuna wonders kubwa zitafanyika chini yake.
Na wachezaji wameimarika?
Vizuri kabisa.
Kwa imani yako unapoenda kukutana kocha huyu na kocha wa Yanga ambaye ni mgeni. Oh, na wewe umesema hapa Maxima ya kukua muda mrefu kwenye pitch. Kwa hiyo huoni kama nao Yanga wana advantage kiasi fulani, maana na kocha wenu naye kama hajakuwa muda mrefu kwenye pitch?
Sisi tumekaa naye zaidi ya miezi 4 tangia amekuja pre-season, week 6, mechi 5, kwa angalau anajua ABC za team za ligi, kwa kuna advantage kubwa kwake kuliko kocha wa wananchi ambaye amekuja hata Christmas moja, hata sikukuu moja hajala nchini.
Hizo sikukuu hizo. Tunashukuru bwana.
Nashukuru sana.